Tatizo la saratani ya shingo ya kizazi limeendelea kukua nchini huku sababu kubwa zikitajwa kuwa matumizi mabaya ya vyakula pamoja na kuanza kufanya mapenzi katika umri mdogo. Hatua hiyo ya ongezeko la saratani ya shingo ya kizazi limeyasukuma mashirika matatu kuja pamoja kwa lengo la kuwapima wanawake ili watakapobainika kuwa na tatizo waweze kupata matibabu. Mshauri wa afya wa PSI Tanzania Dr. Mashafi Joseph Mashafi anatumia nafasi hiyo kuainisha ukubwa wa tatizo hilo la saratani ya shingo ya kizazi.
Tatizo hili ni kubwa sana kati ya wamama. Tatizo hili ni kubwa kiasi kwamba ndio saratani ya mwanzo kabisa ya namba moja inayowapata wamama na kuleta vifo katika saratani zote. Saratani ya mlango wa kizazi ni kubwa kiasi hicho, yani katika saratani zote ambazo ukizijumlisha kwa ujumla wake, ya kwanza inayoua wamama, inayopata wamama na kuleta madhara ya vifo ni saratani ya mlango wa kizazi. Muda mfupi ambao tushapima sisi na wadau wanafikia wamama zaidi ya 50,000, lakini kati ya hao bahati nzuri karibu 6,000 tu hivi ndio wamegundulika wanayo na wameshatibiwa tayari. Hao hawatapata tena saratani. Lakini kati ya hao walikuwepo pia waliogundulika na saratani kabisa. Kwa hao hawakutibiwa bali walipata rufaa kwenda Ocean Road Cancer Institute.
Licha ya kupambana na saratani ya shingo ya kizazi, wameeleza changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo wakati wa kutoa vipimo kwa wanawake.
Kazi kubwa sana ya kuwafikia wanawake wengi, hasa wale wanawake kwenye ule umri wa kuendelea katika mambo ya uzazi. Kwa hiyo nazungumzia hapa wanawake wenye miaka kati ya 19 mpaka miaka 45. Imekuwa ni ngumu sana kuweza kuwafikia wote kwa sababu ni wengi, nchi ni kubwa, wadau tuko wachache. Pamoja na kwamba tumekuwa tukipata wafadhili ambao wamekuwa wakitusaidia, Bill and Melinda Gates Foundation, lakini pia bado kuna changamoto kuweza kuwafikia wanawake wote kwa sababu sio wanawake wote ambao wanafahamu kuhusu kansa ya shingo ya uzazi.